Zeki na Mzeusi nani Baba Rafa na Revo wanaingilia kwa nyuma.
Walikuwa wanakuingilia wapi? Wapi, nyumbani au bomani?
Ali kule porini kule hivi kule mtoni.
Sasa kwa nini hausemi kwamba unaingiliwa?
Walikuwa wameniambia wataniua, wameniambia ukisema tutakuua.
Na wewe ulianza kufurahia?
Asipo mimi sikufurahia.
Wamekuingilia mara ngapi?
Ni mara tatu.
Mara tatu.
Walikuwa wako watu watatu.
Nimetokea polisi sasa hivi, nilikuwa nashughulikia ndugu yangu hili swala, kwa sababu hili swala ni zito kiasi fulani. Kwa kuanzia juzi nilikuwa polisi, jana na leo hii nimetokea huko. Sasa nikiwa kama mzazi mlezi, Erasto John
Kijana kwanza anaitwa nani? Erasto John ana miaka mingapi?
ana miaka 27.
Sawa.
Baba sasa na mimi ni balozi pia na ni kiongozi wa mila na desturi ya Kimasai. Sasa baada ya kupata taarifa hizo nikaanza upelelezi. Kijana baada ya kumbana akanieleza, akaniambia na siku msiba ulikuwepo, na hata ndio maelezo ya polisi aliyotoa jana. Alikuwa msibani usiku huo, akachukuliwa na mabwana watatu.
Sawa.
Baada ya kumchukua wakaenda wakamnywesha pombe.
Mabwana watatu ambao ni kina nani?
Jinsi alivyonitajia ni kuna Ezekiel Rafaeli au kwa jina ambalo anafahamika baba yao ni Lomoni na Onesimo Lomoni, na kuna kijana mmoja anaitwa Revo.
Okay, ambao wote hawa ni ndugu, maana majina yanafanana.
Wale wawili ni ndugu tu na mdogo wake, na huyu mwingine ni wa jirani,
Sawa. Ambao wakimuona sasa Erasto anamuita nani?
wanamuita mjomba. Kwa yule mwingine ni tofauti na hawa wawili ambaye ni ndugu. Babangu.
Kwa hiyo akamchukua kwenda kumnywesha pombe.
Kwa maelezo ya kijana ameeleza peke yake kwa mdomo wake, na hatukuanzia tu polisi kuelezea, alielezea pia kwa mzee wa ukoo kwetu ambaye ni baba yetu mkubwa, akiwepo mama yake mdogo na dada yake. Baada ya hapo hivyo ndo nikaanza sasa kuchukua hatua kwamba nijue kwanza usalama wake ukoje kiafya.
Sawa. Sawa, walimpeleka kumnywesha pombe wapi?
Kuna grocery aliyoisema tu ya jirani hapo.
Sawa, wakamnywesha pombe akalewa.
Wakamnyesha pombe ndo akaanza kumfanyia hivyo vitendo kwa maelezo yake yeye.
Sawa, wakaenda sasa kumlawiti.
Ndio. Baada ya hapo sasa mimi nikaanza kufuatilia, maana sisema bila kufuatilia kisheria itakuwa baadaye ni ngumu.
Amekuwa akiingiliwa na hao ndugu zake, manake wajomba zake, kwa muda gani?
Kwa kweli na muda na sio hao wako wengine, ila kwa issue ambayo imejitokeza, unajua sio masuala ya polisi jinsi yalivyo, ni ya juzi, lakini wako wengine kwa hesabu wako kama watatu.
Ambao ni kama wangapi? Kwa hiyo amekuwa akiingiliwa na watu sita.
Kwa wakati tofauti tofauti.
Yeye sasa ndio anakubali mwenyewe ama inakuwaje?
Amekubali mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe, na aliomba msaada kwamba jamani, naomba nipelekwe hospitali. Na ndio maana alianza process hiyo kwamba basi niende polisi PO3 nimpeleke hospitali. Lakini kwa kweli kwa mujibu wa jinsi watu wanavyozungumza, hiki kitendo ni cha kweli kwamba kijana kafanyiwa.
Na wewe si umempeleka hospitali?
Ndio sasa hilo la hospitali baki nalo kusaga hivyo hivyo. Sio mtu mwingine, yeye peke yake ndo kawataja hao watu. Mimi hatua si ndo kama hivyo nilivyochukua hatua ya kwanza kwenda polisi kumpata PO3 kumpeleka hospitali, na baada ya hapo kijana akaenda akatoa maelezo polisi na arabi nikapewa.
Lakini mwenyekiti, mbona huyu kijana miaka 27 ni mtu mzima kidogo, imekuwaje hajitambui mpaka anakubali kuingiliwa?
Kwa kweli mheshimiwa, unajua si kila mtu na yaani huyu kijana kidogo si kwamba ana utimamu sana sana, lakini kwa kujitambua anajitambua.
Hawa wajomba zake ambao walikuwa wanamuingilia walikuwa na wana miaka mingapi?
Sasa kwa kweli ni watu wazima, watu wenye watu wana wajukuu.
Kama huyu Ezekiel ana miaka mingapi?
Kwa kweli si kama kwenye 60 bila shaka, bila sijakosea, kwenye 60 na kitu.
Ambao walikuwa nawaingilia umesema wako sita. Hao wengine watatu ni kina nani? Ambao sasa wote ni ndugu wa familia hao.
Hapana, sio ndugu wa familia. Hapana, kuna mmoja aliniambia si ni fundi, sio anaitwa nani, nimuulize vizuri alafu aniambie.
Kwa nini sasa hilo jambo mmelinyamazia na naambiwa wewe ndio kiongozi wa kumaliza hili jambo, na kesho ninaambiwa kuna ng'ombe ambao wanaletwa hapo bomani?
Hapana, hakuna. Hawa waliokuambia ni waongo. Hatuna hilo, kwa sababu jambo mimi unisikilize, nimelipokea nikiwa safarini.
Sawa.
Kwa hiyo nikaja nikaanza kulifanyia kazi.
Hawa watu tayari wameshafunguliwa mashitaka.
Haya Nimeshawafungulia mashtaka, bado hawajakamatwa.
Na wameshakamatwa? Kwa nini?
Hawajakamatwa kwa sababu si nilikuwa na malizia na nani, polisi waliniambia niende leo mpate mpelelezi, maana jana baada ya kupewa maelezo nikapewa rabii. Kwa hiyo nikaenda polisi leo nikapewa mpelelezi.
Hao watu wakikimbia inakuwaje?
Hawajakimbia, wapo.
Mama mzazi wa mtoto yuko wapi?
Kwa kweli mama mzazi yupo, ila naye kwa kweli ni shida kidogo, hayuko vizuri.
Shida. Kiakili.
Kiakili hayuko vizuri.
Na babake?
Babake alishafariki, mimi ndo mlezi wao.
Huyu babake mtu wa huyu kijana alikuja kwangu akaniambia kwamba kuna shida moja mbili tatu, kuna shida iliyotokea hapa. Huyu kijana kumbe huyu kijana walikuwa wanamtumia kwa muda mrefu, ila sasa nikamwambia, sasa wewe kinachotakiwa sasa hivi kama umeshajua hivyo usinyamaze, nenda kwenye vyombo vya sheria. Basi akaondoka akaenda polisi, akapewa kesi, akaenda hospitali ya kule Murieti. Hospitali ya Murieti kule wakampima mtoto, wakamkuta mtoto kweli alishatumika muda mrefu tu. Basi ndio akaja leo ndio amepata upelelezi wa kesi. Kwa hiyo watuhumiwa walikuwa wanaanza kukamatwa kuanzia kesho, yaani kuanzia leo mpaka kesho, mpaka wapatikane wote.
Huyo kijana ana umri gani na alikuwa analawitiwa na watu wangapi wa familia?
Waliojulikana kabisa ni watatu, waliojulikana ni watatu.
Na ni kwa nini amekuwa akiingiliwa kwa muda wote na alikuwa hasemi, na sababu yake kuingiliwa ilikuwa ni nini ukiuliza?
Labda mtangazaji, hata mimi nimeshindwa kulijua hilo na ndio maana nikaelekeza waende kwenye vyombo vya sheria. Taarifa walikuja wakasema kwamba huyu kijana kaingiliwa kinyume. Sasa nikamwambia sasa mwende polisi sasa, maana haya mambo ni ya jinai, nendeni polisi, alafu huko polisi itajulikana na sisi tutajua zaidi. Maana kijana wakaenda huko polisi wakahojiwa, wakapewa na PO3, wakaenda kituo cha Morombo, akapimwa, akaonekana kwamba tayari alishaingiliwa muda mrefu tu. Kwa hiyo sasa ukiniuliza kwa nini alinyamaza, mimi sitaweza kujua, kwa sababu na mimi nasikia tu kama wewe unavyosikia wewe. Sielewe hasa kuna shida gani, kwa sababu hata mimi nimesikitika sana, kwa sababu ni familia moja. Sasa nikafikiri inawezekana kuna imani ya kishirikina hapo,
Ukisema familia moja balozi, unamaanisha nini?
namaanisha kwamba ni ukoo mmoja,
Maana yake wanaomuingilia labda ni wana undugu gani, yani mahusiano ya kiundugu?
ni wajomba, wanaitana wajomba.
Na wanaomuingilia nao ni vijana kama yeye ama ni watu wazima?
Ni wazee kweli, mtangazaji.
Kama umri gani hivi?
Sasa kama mtu ana miaka kama karibia na 50 sasa hivi, uone ni mbali sana mtangazaji. Kijana anavyosema, anasema ni muda mrefu anatumika. Sasa hatukuweza kumuhoji sana, na ila tu alisema ni muda mrefu.
Na ameshazoea.
Ni kitu kama mazoea hivi.
Na ana akili timamu huyo kijana?
Ana akili kwa sababu anafanya kazi, anafanya shughuli mtaani, nani kazi. Kwanza mwanzoni alikuwa anafanya kazi kwa kazi, mwishoni akaja akaacha, akawa anafanya vibarua huku mtaani. Kwa hiyo ana akili kabisa.
Na mama yake mzazi yuko wapi?
Mamake mzazi naye yeye ni ombaomba, huwa anaombaomba huko mjini mara nyingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.